Okay, hapa Tanzania kuna baadhi ya wanasiasa, baadhi wamekuwa kwa muda mrefu wakipigia chapuo ili swala la ajenda ya tume huru. Sasa tumeona kwa wenzetu Kenya, maana wanasema mwenzako akinyolewa zako unatia maji. That's how you learn. Sasa kwa Kenya tumeshuhudia live kabisa wakati wa kipindi cha uchaguzi tumeona mwenyekiti wa tume ya uchaguzi
Wafula Chebukati.
kimewaka hatari yani, wanasema sema kimeumana, kiliumana live kabisa.
Kashindana. Anasema kwamba wale makamishna waliojitenga waliokuwa Serena wao walikuwa wananishinikiza kura za Ruto zisienee ili twende rerun.
Yeah. Yes.
Wale nao wanasema yeye alikuwa hakutushirikisha kabisa, hayo aliyafanya anayajua yeye. Kwa hiyo kuna sauti mbili hapo zinakinzana.
Una lipi la kusemea hapo?
Tume huru kama ile ndio tafsiri ya tume huru. Unajua wanasiasa wamewalisha wananchi vitu vingi kiasi cha kwamba watu wamekuwa brainwashed. Yaani ukiangalia hata Odinga jinsi anavyotukanwa kwenye mitandao, vijana wamekula kama matango pori.
Yeah.
Yaani unajua mpaka unasema unajua kuna mtu mwingine unaona huyu ni almost baba yangu, si kiasi cha kwamba hata kama ni social media sifai kuongea maneno. Watu wamekuwa brainwashed. Lakini twende hypothetically kwa kuichukulia ile tume ya uchaguzi tuliyoiona ya Chebukati, free of influence and interference, yani ni free kama ile ndio tume huru ambayo mwenyekiti yuko Bomas, makamu mwenyekiti na makamishna wako Serena Hotel. Mwenyekiti hajatangaza matokeo, tayari wale wanaendesha press conference, kujitenga kabisa na anachokwenda kufanya mwenyekiti wa tume. Na mwenyekiti anasindikizwa na baadhi ya walinzi wa makamu wa rais kwenda kutangaza matokeo, na makamu wa rais amekaa pembeni, mwenyekiti wa tume anachungulia kama figures zinaenda sawa, yani unaona, yani na ndani ya ile tume unaona kuna watu wanapenyeza makaratasi kiasi cha kwamba kamera zinawapata, kama kina Gladys Boss Shollei, David Chirchir, watu wanatolewa mbio kiasi cha kwamba mtu anapanda kwenye jukwaa, kwenye podium, anatangaza kwamba eneo hili la Bomas ni scene of crime. Nadhani unamkumbuka ile mtu chief agent wa Raila Odinga. If kama ile ndio scenario ambayo tunayo, yani kama ile ndio maana kamili ya tume huru, nchi inaweza ikaungua. Sababu wapo watu wanaosema kwamba kama sio Odinga baada ya Chebukati kutangaza ile matokeo, kwa sababu Odinga naye angeweuka kama angekuwa hajazeeka, yani nadhani busara sasa hivi inamuongoza, angekuwa ni yule Odinga wa miaka ya 90, angeenda tu mbele ya vyombo vya habari akasema siridhiki na haya matokeo, Kenya ilikuwa inaungua. Kwa kama zile ndio tume based on consensus, yani kwamba kila mtu awe na mwakilishi wake mle. Sababu inaonekana kwamba makamu mwenyekiti wa tume Juliana Cherera pamoja na kuwa amelalia sheria akirejea kesi ya Maina Kiai, na Chebukati ambaye ni mwenyekiti wake anarejea sheria za uchaguzi na za tume zinazomfanya yeye mwenyekiti kuwa chief returning officer wa presidential election. I say, hii kamati ambayo mama ameiunda inabidi irudi kwenye drawing board ijitafakari. Naomba niishie hapo kwa sababu sio subject yetu ya leo.
2017 Supreme Court ya Kenya ilifunga matokeo, iliyakataa ya uchaguzi mkuu. Tunaona saizi miaka 5 baadaye wanaelekea huko huko, kwa sababu kama mgombea mwingine ana appeal au anayapinga yale matokeo, ina maana mchakato ni ule ule unakwenda kujirudia. Sasa hapa nani alaumiwe? Supreme Court, wanasiasa, tume ya uchaguzi?
Watu wote watatu wanafaa walaumiwe. One, nikifanya reference ya kesi ya Johnson Sakaja, governor wa Nairobi, there was issue open ya vyeti. Mahakama vyeti kabisa vilikuwa vina confusion whether amesoma Uganda au amesoma University of Nairobi. University of Nairobi kuna records kwamba kumaliza degree yake. Tume ilikuwa inatekeleza wajibu wake, ikakataa, ikaambia bwana, kwa vyeti hivi hatujaridhika. Kwa hiyo ni integrity basis chapter 6 hauani. Akakimbilia mahakamani. Justice Jairus Ngaah akatoa order kisheria inaitwa status quo ante, kwamba jamani, wewe Sakaja, tume ya uchaguzi na mamlaka ya elimu ya vyuo vikuu Kenya, na warudisha pale mlipokuwa kwa senator, na kama mlimverify akawania 2017, sasa hapa mmemleta nini? Si unaelewa ile confusion. Kwa hiyo nikirudia kwa mfano huu wa kisheria, tume ya uchaguzi ya Chebukati ilibakije hai? Wakati Jaji Maraga anatengua matokeo, alikuwa anajua kuna mtu ambaye ameisababishia Kenya hasara, watu wamekufa, watu wameumia.
Yeah.
Kwa nini ile tume iliishia kutengua matokeo alafu isimwajibishe mtu kwa kubangle uchaguzi? Yaani kwa nini ili fall short? Kosa hilo alilofanya, unakumbuka uchaguzi ulirudiwa, Odinga alisusa. Then KENYATTA akashindana na watu wengine. Kuna watu walipeleka kesi mahakamani tena kupinga KENYATTA kuchaguliwa, kwamba ule uwanja Chebukati ya kuweka level kwenye uchaguzi wa marudio. Maraga alikaa mahakamani akiwasubiri majaji wenzake 6-7. Huyu mwingine kakwama na foleni, huyu mwingine inaonekana security guard kamzuia asitoke. Mwisho Maraga akadismiss kesi kwa sababu quorum akidi haikukamilika. Si unanielewa ile confusion? Kwa Maraga angemalizana na Chebukati na aliyevurunda uchaguzi wa 2017 angechomwa mikono muda ule, ikaundwa tume. Maybe hata Maraga angesema tuombe msaada kutoka kwa jaji mkuu aliyestaafu Tanzania, jaji mkuu aliyestaafu kutoka Uganda, jaji mwingine aliyetoka SADC, temporarily kwa kushirikiana na hawa na secretariat, yani CEO wa tume, watusimamie huu uchaguzi wa marudio. Chebukati, wewe wajibika kwa makosa ya uhalifu wa kiuchaguzi, labda tusingekuwa hapa. Kwa Supreme Court imechangia, wanasiasa ndio hao. Ukiangalia Mlima Kenya wanasema turnout ilikuwa 50% 60, lakini ukiangalia wanakuambia kuna vituo 5,000 hewa. Mimi nilikuwa nasikia alleged ambavyo walipiga kura kumchagua rais, vituo 5,000 havijulikani walikuwa wanapigia kutokea wapi. Wengine wanasema sasa hivi kuna watu wako busy wana hack mtandao, portal ile ya IEBC kuchanganya matokeo. Wengine kila mtu anasema lake, lakini kitu kilichopo ni kwamba hii confusion yote Supreme Court ilikuwa na uwezekano wa kuimaliza 2017, wakashindwa. Tumerudi hapa. I hope kama Raila atapeleka kesi mahakamani 2022 kutengua tu matokeo au kuyaacha jinsi yalivyo haitosaidia. Aliyechangia kufanya chochote kwenye hili awajibike vilivyo.
Kuhusiana na huu mpasuko au shida kwenye tume ya uchaguzi wa Kenya, wanavurunda tena kwa mara nyingine tena. Supreme Court kazi yake kubwa ni kulinda haya yote yasitokee. Sasa kama inaonekana tayari kuna loophole limeshajitokeza tena, kisheria, wewe kama mchambuzi unahisi kuna namna wanaweza wakaadhibiwa
Yani kwenye nilisema kwenye tallying, sidhani kama Jaji Martha Koome atafanya utani na hawa watu.
au watapotezewa tena?
Sidhani. Kwa sababu kwanza kesi imepasuka mara mbili. Raila Odinga kesi yake ni nyepesi kwa sababu makamishna wanne almost kama vile wanaenda kuiunga kesi yake mkono, au wanaweza wakafile separate affidavits kuonyesha aliyokuwepo ndani ya chungu. Supreme Court inaweza ikaamua kwa upande wa pili kufunika aibu ya tume, lakini ikatoa maelekezo ya kusqueeze mikono ya watu, kwa sababu ile ni aibu ambayo ni kubwa. Sasa siwezi kujua, lakini mwisho wa siku, yani Wakenya wao nadhani Wakenya wengi ukiwaangalia, wengine wana kama ni upande wa Ruto wanasema nyinyi wa upande wa Azimio accept and move on. Nadhani umeshaisoma.
Yeah.
Kubalini mu move on. Wa upande wa Odinga wao wanamwambia nenda na strategy number 1, omba ritali ikiwa confirmed kwamba kura zako zinamzidi Ruto tu, mahakama iamuru tume kuissue na certificate ili tuokoe gharama za pesa, usumbufu wa kurudia uchaguzi na nini. All said and done, hatujui kama Odinga kesho asubuhi ataamka atafile case au la.